Nashukuru sana Bishop wetu, umetupatia changamoto kama watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba umoja wetu ni jambo muhimu sana ambalo linampendeza Mungu, na mimi niko na imani ya kwamba sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tutatembea pamoja kwa serikali yako ya mapana na marefu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana watu wa Lugari kwa sababu walichagua mbunge ambaye ako na maono, mbunge ambaye anajulikana kama 5G, ndugu yangu, rafiki yangu Nabii Nabwera. Mambo ambayo umefanya hapa siku ya leo Mheshimiwa Nabii, mimi nakupa heko kwa sababu umeleta wanalugari wote hapa, madhehebu yote yameunganika hapa, na hiyo ni juhudi ya kuhakikisha kwamba sisi kama wanakakamega tuko na umoja thabiti. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 nilikuwa mstari wa mbele, na mimi nilikuwa nimeona mbele Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo ya ushirikiano tulianza immediately after the 2022 elections, kwa sababu sisi kama viongozi wajibu wetu muhimu ni mambo ya maendeleo. Ziara ya rais ya kwanza Kakamega ilikuwa tarehe 5 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, na juhudi ambayo Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na mimi nashukuru sana vile nilikuelezea mambo ya hospitali yetu ya rufaa ya Kakamega level 6, hivi sasa tumeona moshi mweupe, kwa sababu vile ulinielekeza Mheshimiwa Rais, tumekuwa na mkutano na waziri wako wa defense Mheshimiwa Soipan, na serikali kuu itaweka milioni 500 na serikali ya ugatuzi itaweka shilingi milioni 300 pale, ili project yetu ya rufaa ya Kakamega iweze kukamilika. Na hospitali hiyo Mheshimiwa Rais ikikamilika itatupatia nafasi ya kuajiri vijana 3,000. Hayo ni maendeleo ambayo tunataka kuona mbele. Mheshimiwa Rais, vile pia nilikueleza hapa Kakamega, Kakamega is the cathedral of football in Western Region. Tukaelezana vyema ya kwamba Bukhungu International Stadium lazima iwe mojawapo ya viwanda ambazo zitasaidia vile tunajaribu kuandaa michuano ya African Cup of Nations 2027. Na kushukuru sana kwa ushirikiano ambao tuko nao. Tumekuwa pia na mkutano na waziri wako wa michezo Mheshimiwa Mvurya. Serikali kuu itaweka pale pesa, na pia serikali ya ugatuzi pia tunaweka pale shilingi milioni 700 ili tukamilishe uwanja wetu wa Bukhungu Stadium. Hapo Mheshimiwa Rais tunasema asante. Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega tumetilia mkazo sana mambo ya SHA registration. Wale ambao walikuwa wanaleta vita na siasa ya chuki ya kwamba SHA haifanyi kazi, I want to assure you ya kwamba SHA inafanya kazi. Na hivi leo vile tuko hapa Mheshimiwa Rais, tumepangana na madaktari wetu wa nyanjani, wanaendeleza usajilishaji wa SHA. Registration ya SHA inaendelea. Ningependa kuambia watu wangu wa Lugari na Kakamega kwa ujumla ya kwamba tuendelee kujisajili kwa mfumo wa Taifa Care ili tuweze kufanikisha shughuli ya afya hapa Kakamega na nchi nzima. Katika orodha ya wale ambao wamefanya vema sana kwa SHA, Mheshimiwa Rais, Kakamega tuko pale. Hivi sasa tumesajili watu 713,000. Niko na mpango wa Rapid Results Initiative wa kuhakikisha mwisho wa mwezi wa 7 tumefika 1 million people registered under SHA. Na mfumo huo unatusaidia pakubwa. Pia nakushukuru Mheshimiwa Rais Tuliongea na waziri wako wa afya Mheshimiwa Duale, na amesema ya kwamba Kakamega itakuwa the center of cancer in Western Region. Cancer center itakuwa pale katika hospitali yetu ya rufaa. Mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa miradi zote, mambo ya affordable housing. Tuko na nafasi pale town, Mheshimiwa Rais. Tuko na prison yetu pale, GK Prison. They are occupying a prime location in the city center pale Kakamega. Na nakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana ile location yetu ya magereza tupeleke kule Shikusa, na hiyo nafasi karibu ekari 20 tujenge nyumba za kisasa pale Kakamega, and that is how we are going to transform the economy of Kakamega. Mwisho kabisa, sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi nataka kuhakikishia kwamba tunaunga mkono serikali ya mapana na marefu ambayo ni broad based government. Tunaunga mkono ule mkataba ambao ulitia sahihi na kinara wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu kutokana na mkataba huo ndipo tunaona maendeleo hapa. Mambo ya shares ambayo ilikuwa imetugandamiza hapa, sasa tunaona maendeleo. Na sisi kama governors kutoka mkoa huu tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tunaenda kukuunga mkono kwa sababu uko na maono na maendeleo ambayo anatuletea hapa. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tutarudisha mkono. Wacha nione watu wa Lugari ambao watasupport William Ruto. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru msimamo wako ambao umechukua kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. Mwisho kabisa, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na pia tunaendelea kukukaribisha hapa Kakamega, na mimi nataka kuhakikishia Kakamega is locked in broad based government. Na yule ambaye anakufuli Mheshimiwa Rais na ufunguo is none other than Mheshimiwa Fernandes Barasa Italanyi. Mwisho, tuko na dada yetu hapa ambaye ni waziri wa environment. Nachukua fursa hii kumkaribisha Deborah Barasa ambaye dada yetu aweze kuongelesha wana Lugari. Karibu sana waziri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Speaker National Assembly, Governors, MPs, na watu wa nyumbani, Mlembe, Mlembe, asanteni sana. Harambee, asante.